Tunaendelea na maandalizi ya kulijenga kaburi, nyumba yake ya milele tutakapomlaza kijana wetu Ruge Mutahaba aweze kupata pumziko la milele. Na vile vile tuko tunaendelea na mambo mengine ya kuweza kuweka kwenye mazingira ambayo tuko tuweze kupokea mwili wa marehemu siku ya Jumapili. Na hapa sasa hivi tuliokuwa kwenye kikao cha ndani na wanafamilia tumeweza kupanga na mambo yote yanaendelea vizuri mpaka saa hizi. Na kesho tutakutana saa 4 kuweza kuendelea na kile ambacho tutaona kwamba kinatakiwa kuwepo, ili tusije kuonekana maandalizi yameenda legelege. Tunataka tufanye jitihada tuweze kumpumzisha kwenye hali nzuri, sio hali ya tetetete. Tengeneze mazingira rafiki ya kuhakikisha mwili wa marehemu unapumzishwa mahali pema. Na watu wote kwa kweli, majirani, ndugu na jamaa wote wamekuwepo hapa. Mipango yetu tumeipanga vizuri na hadi sasa hivi hatujakwama, tunaendelea vizuri tu. Kuja kufika kesho kwenye mida kama saa 8 hivi mambo yetu tutakuwa tumeweka vizuri, hatutakuwa na shida katika kupokea mwili wa marehemu.
Okay. Jamii yote iliyowazunguka ushirikiano wao ukoje mpaka sasa hivi na namna walivyomfahamu Ruge na familia kwa ujumla, wanalizungumziaje hili swala la msiba?
Kwa kweli majirani na ndugu na jamaa wote waliopo katika mazingira haya wamesikitika kweli, wamesikitika kweli, na wote kwa kweli walikuwepo wengi tu hapa, kila mtu unaona kweli amesikitika. Ni kijana ambaye alikuwa anapenda sana watu, kuongea na watu, kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali, kuwaelimisha hata watu wengine tu kwamba bwana, wewe huwezi kushindwa hiki, hebu fanya hiki tu kitakusaidia. Na mtu unaona ameitikia tu na anaitikia anafanikiwa. Kwa kweli ni masikitiko tu, majirani wengi wamesikitika tu, wamesikitika sana.
Hawatupi mipango. Tukasema sisi tunakutafutia vijana wanaokupa mipango, tutawasimamia wenyewe watengeneze miradi, business plan za ukweli. Na wengi wengi tutakaowachukua ni watu ambao tayari wameanza. Hatutachukua watu wanaosema sema. Kwa hiyo nawashukuru sana Letshego, benki mpya hii ndio kwanza inaanza. Walikuwa muda mrefu wanafahamika wanafanya kazi kama Faidika, na watu wengi inawezekana wamefanya kazi na Mshiko, lakini wameenda kwenye hatua sasa ni benki, na wameamua tunazunguka nao mikoa 15, vikundi vijana ambao tunaamini wamejipanga, lazima wapate nafasi ya kukutana nao. Lakini tumegundua pia kuna tatizo kubwa. Serikali yetu inatumia hela nyingi mno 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 kutatua matatizo ya kijamii ambayo yanaweza kuondolewa na sisi wenyewe katika namna ya kuishi tu. Serikali inatumia mabilioni kutibu watu wanapopata kipindupindu. Lakini kipindupindu ni nini? Kipindupindu sehemu kubwa inasababishwa na uzembe wetu wenyewe. Kipindupindu kinasababishwa na watu wanaoishi kwenye mazingira machafu. Kwa hiyo hatuelewi kwamba tunaposaidia, tunapoiwaza serikali, hatupati hiki, hatupati zile hela 5% za halmashauri ni ndogo. Ni ndogo kwa sababu nyingi zinakwenda kwenye kutibu, nyingi zinakwenda kwenye kutengeneza miundombinu ambayo saa nyingine inaharibiwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tumekwenda pia tukawatafuta watu wa Wizara ya Afya, tukawaambia bana, sikiliza, mimi nadhani serikali inatumia hela nyingi sana. Hii ni biashara, serikali ni kama wafanyabiashara tu. Matumizi yake na mapato yake lazima yaende kama biashara. Ukiwa na matumizi makubwa kuliko mapato, unajikuta serikali hela ya kutupa sisi tugawane kama mitaji, kama ruzuku inapungua. Kwa sisi lazima tufanye kazi moja ya kuhakikisha social services, huduma za kijamii nyingi tunazimudu wenyewe, nyingi tunapunguza mzigo kwa serikali. Usafi, ukiwa watu wote hatuna tatizo la maji, tunanawa mikono na maji safi, tunasafisha vyoo vyetu vizuri, tunatengeneza vyoo bora, Mabilioni ya hela yanayokwenda kwenye kutibu watu yatarudi kwenye kuwapa mitaji na ruzuku. Sio sehemu moja tu, yaani ni lazima upange na uchague. Kama Mheshimiwa Rais aliposema sherehe za uhuru hazipo, nadhani miaka miwili iliyopita, hela ya sherehe za uhuru tunajenga barabara. Yaani ni lazima uchague. Kwa hiyo huduma za jamii ni lazima tupunguze kutoka serikalini. Serikali ijikute inatupa sisi hela za ruzuku za kusaidia wafanyabiashara wadogo. Mgao wa zile 5% za wakina mama, 5% za vijana uongezeke ili tupate mitaji mikubwa zaidi ya kufanya kazi. Lakini bado sio sababu, bado mawazo yetu yarudi kwenye namna tunasimama kama Wamanta. Lazima turudi huko, kwa sababu haina maana utakipewa mtaji kama bado hujipangi. Kwa leo tutasikia hadithi nyingi za vijana ambao kiukweli kabisa wamepambana, wamepigana, na wengi wao hapa sasa hivi tunazungumza project za bilioni 2, bilioni 3, lakini wao wote karibu ukiwaona hapo bado wanalalamika. Wanalalamika nini? Wanalalamika kwa sababu wao kama Wamanta hizo bilioni 2 hazitoshi. Wao wanataka kuzungumzia bilioni 500. Katika ukuaji wa fursa, leo na bwana mmoja ambaye hajui Kiswahili lakini naomba nimwite kwa mbele, from Kafero. Njoo hapa mama, come. Huyu jamaa ametoka Uganda. Ametoka Uganda kuja kuhudhuria tu fursa katika ukubwa wake. Na wao Uganda wana kitu kama fursa ambacho kiko sponsored, na amevaa fulana yake inaonekana vizuri sana. Wao wako sponsored na Google. Wako sponsored kule katika ukubwa wao, wanazunguka na wanazungumza na vijana, lakini nguvu walioiona ya Tanzania in terms of watu wanaojitokeza na katika ukubwa, wanataka tushirikiane na kwa pamoja sisi tunawazidi kuwaongezea soko. Tunashirikiana nao na tunatengeneza sasa level ya fursa ya Afrika Mashariki. Kwa nini tuishie na soko la watu milioni 50? Kwa nini tusifikirie soko la watu milioni 150 unaozungumzia wa East Africa? Kwa hiyo tunapiga picha ya kuangalia mwezi wa 11 kufanya Tanzania Youth Summit. Summit kubwa ya Tanzania ambayo itazungumza maslahi ya vijana na namna gani kila kijana wa Tanzania anaweza kukuza maradufu masoko yake na ukubwa wake ambao tutafanya nao kazi. Kwa hiyo naomba tupige makofi tukaribishe Tanzania na tutazunguka naye kwenye mikoa mbalimbali. Lakini kuacha hayo, tumeungana na kuwaomba wakuu wa mikoa yote. Namshukuru mkuu wa mkoa wa Morogoro, ametupa support kubwa sana. Ametupa support kubwa sana ya kusema tufanye nini Morogoro. Kuna watu Max Malipo ambao naomba niwapongeze sana mwaka huu. Wamesema bwana Ruge, mmezunguka sana na tumeanza naye toka mwanzo. Na wapongeza kwa sababu Max Malipo wametupa trekta mbili. Trekta mbili ambazo tutatafuta vikundi vyenye idea bora na kuwapa wafanyie kazi. Tunataka wakuu wa mikoa watupe maeneo, tutengeneze mifano ya mashamba, tutengeneze mifano ya biashara ambazo zitalipa. Mwaka huu uwe ni mwaka wa vitendo, sio mwaka wa maneno. Uwe ni mwaka wa kuleta tofauti katika nchi hii ya Tanzania ambayo mimi naamini hata robo ya rasilimali zake hazijaguswa. Lakini una kizazi cha watu 65% mpaka 70% ya vijana ambao rasilimali zimekaa wazi, zinawasubiri, zinawaita. Ni sisi tu kutengeneza namna ya kuwafikia kwenda kuzifanyia kazi. Kwa naomba kama fursa ya 2017, mimi sitasema sana mwaka huu kwa sababu mwaka huu nimeomba sana na wanajua kina Hassan. Naomba nikae nione vitu vinafanyika, tusiongee sana, tunaongea mno. Tupate hadithi kutoka kwa wenzetu, tutafute namna ya kujadiliana. Tutakwenda hata ikifika saa 10, lakini tutaondoka hapa kila mtu akiwa sio yeye aliyekuja humu ndani, bali ni Manta mpya aliyezaliwa.
Kwa hiyo naomba kwa sauti moja tuseme, mimi ni Manta. Hamjanishawishi. Mimi nataka kila mtu ajitathmini ndani. Manta hahitaji kusukumwa. Manta anatakiwa kupaza sauti kwa sababu anatakiwa kuamini. Mimi hakuna cha kunizuia huku chini jamani. Si kifusi, si mvua. Yaani chini tunakwenda kuchukua ile kama ni dhahabu, si ndio? Chochote kilikoko chini tunashuka. Kwa hiyo hebu kwa sauti kubwa ya kwako, sio ya mimi kukuambia, ipaze na useme mimi ni Manta.